Na mtazamaji, tusalie kwenye muktadha huo huo ambapo eneo la katikati mwa jiji la Nairobi lilisalia mahame mchana kutwa hii leo kufuatia maandamano yaliyopangwa ya Sabasaba. Hakukuwa na shughuli zozote za biashara, huku wamiliki wa biashara wakifunga kazi zao, wengine wakiimarisha ulinzi madhubuti kwenye maduka yao ya biashara ili kuzilinda dhidi ya waporaji. Polisi nao waliweka vizuizi kwenye barabara zilizoelekea jijini kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote asiyeruhusiwa na serikali angefika jijini. Tizama.
Ni Jumatatu katika eneo la katikati mwa jiji la Nairobi, jiji ambalo kwa kawaida huwa na pilkapilka za shughuli za biashara siku zozote, ila leo ilisalia kama mahame. Ni magari machache yaliyoonekana barabarani yakijaribu kupenya kwenye vizuizi vilivyowekwa na maafisa wa polisi. Hakuna yeyote aliyeruhusiwa kupita vizuizi hivi bila idhini rasmi ya maafisa hao. Na biashara ambazo kwa kawaida huvutia wateja wengi kwa siku yote ile utulivu, hivi ndo hali halisi ilivyokuwa. Wamiliki wa biashara waliamua kufunga biashara zao. Hali ya usalama iliimarishwa pia kwenye majengo muhimu ya serikali, kutoka kwenye jengo la mahakama ya upeo hadi kwenye jengo la bunge na kwenye barabara zilizoelekea ikulu ya Nairobi. Maafisa wa polisi walihakikisha kwamba walithibiti hali sawasawa. Hatua hii ilichukuliwa na maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba eneo la katikati mwa jiji la Nairobi lilisalia salama na tulivu.